Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia ukuaji wa uchumi wa wanyama vipenzi na jinsi walivyoleta taaluma mpya nchini China. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kadiri wa China wanavyozidi kutafuta uhusiano wa kiwenzi na wanyama, ndivyo uchumi wa wanyama vipenzi unavyoibuka na kuleta fursa nyingi za biashara. Uboreshaji wa matumizi ya wamiliki wa wanyama vipenzi ulichangia kwa kiasi kikubwa kasi ya ukuaji wa uchumi. Mahitaji ya kuwatunza wanyama kipenzi, huduma ya upigaji picha na mafunzo pia yanaongezeka. Taaluma nyingi mpya zinazohusiana na wanyama vipenzi zinaongezeka kote nchini, ikiwemo wafukuzi wa wanyama vipenzi, wapiga picha wa wanyama vipenzi, watoa huduma za afya kwa wanyama vipenzi na wabunifu wa bidhaa za wanyama vipenzi. Mkufunzi wa wanyama vipenzi Chiao Manao alianza kazi huko Shanghai kutokana na wimbi hili la kuongezeka kwa wanyama vipenzi. Chiao Manao alisema mafunzo ya wanyama vipenzi kwa ujumla yalihusisha mafunzo ya mbwa na paka. Mafunzo ya tabia kwa paka kwa kweli ni njia ya kutathmini hisia zao kupitia baadhi ya maeneo au tabia zao. Kutokana na msaada wa wakufunzi, wamiliki wa wanyama vipenzi wanaweza pia kujifunza jinsi ya kuwasiliana vema na wanyama wao kulingana na tabia za wanyama hao. Mpiga picha wa wanyama hao Wu Zhiqian ni mtu mwingine aliyekumbatia wimbi la ongezeko la wanyama vipenzi mjini Shanghai. Wu alisema kuwa anawajua wapiga picha wengi wa wanyama kama yeye ambao waliingia kwenye tasnia hiyo kwa sababu wana wanyama vipenzi na wanapenda upigaji picha pia. Soko la uchumi wa wanyama vipenzi la China na soko la matumizi limeonyesha matarajio yenye matumaini ambayo yamechangamsha maisha ya watu na kuongeza machaguo ya kazi pamoja na kufanya huduma kwa wanyama hao ziendane na matakwa ya wateja. Mwaka 2023 ukubwa wa soko la wanyama vipenzi la mjini nchini China umefikia yuan bilioni 279.3, ongezeko la asilimia 3.2 zaidi ya mwaka 2022 ikilinganishwa na ripoti ya matumizi ya mwaka 2023 hadi mwaka 2024. Ripoti hiyo inakadiria mwaka 2026 ukubwa wa soko utafikia yuan bilioni 361.3. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.